Kulikuwa kuna delay kidogo, like video imechelewa kutoka kama miezi 3 baadaye.
Yeah.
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 Lakini delay yake pia naweza nikaielewa, labda sababu za kibiashara, labda kuna vitu vingine vilikuwa vinatokea huko nyuma, I don't know.
Mm. Yes.
Lakini ndani ya hii miezi 3 kabla video haijatoka, wimbo Nakupenda umekuwa trending YouTube.
Mm. Yeah.
Unahama namba tu. Na hata tunavyozungumza leo hii bado upo trending, like the audio
Yeah. Mm.
26 kama sikosei.
iko namba 26.
Kabisa.
Yeah.
Unajua ni wimbo ambao umekaa
Yes, that's true.
Miezi 3.
trending miezi 3, that's not a joke, man.
Yeah.
Hiyo ni historia kubwa sana.
Kabisa.
Kulikuwa kuna delay gani mpaka video imekuja kutoka miezi 3 baadaye, though audio imekuwa bado iko trending?
Mwanzo kabisa tulikuwa tumeachia wimbo. Mwanzo mimi kwa jua ninaamini kabisa wimbo mkali unaenda kufanya vizuri.
Yeah.
Kama ulivyosema.
Umeelewa? Kwa hiyo tulivyoachia, unajua sisi mawazo yetu tukiwa tunaachia ngoma hapa Tanzania tunachukulia hivyo Tanzania Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoachia ngoma naona inafanya vizuri, inafanya vizuri, inafanya vizuri, tukasema tushoot. Umeona? Tukashoot. Lakini wimbo ukaanza kufanya vizuri nje ya Tanzania. Umeelewa? Watu waka video tulioshoot ya kawaida ile video tu kwenye maseti nini majani nini vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo after wimbo kufanya vizuri nje ya Tanzania nikawa nawaza sisi tumeshatengeneza wimbo mzuri wa Kiswahili unafanya vizuri nje ya Tanzania.
Yeah.
Umeelewa?
Kwenye platform zote.
Video yake inatakiwa iweje? Umeelewa? Ni hii video niliyoshoot nitoe au natakiwa niwaze kitu kingine? Kwa hiyo mimi nikaona hii video I deserve kuipa wimbo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo nilichoona nitengeneze video nyingine ambayo ita
Okay.
Du.
introduce culture.
No.
Ukiacha na kwamba watu wanasikia Kiswahili kwenye wimbo wetu, lakini pia tuwa introduce na culture yetu, waone jinsi ambavyo tunaishi na wanyama nini, mapenzi
Masai ile.
Twiga, twiga wale ya Serengeti fulani hivi.
yale tulivyo, umeelewa? Yes, kwa hiyo mawazo yangu yalikuwa ni kuleta utofauti, umeelewa?
Yeah.
Isiwe tu video, umeelewa? Iwe experience, mtu aone kabisa ni kuna kitu cha tofauti, kuna haja ya kwenda huko Tanzania kwenyewe, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Ya sio yani hii sio mambo kwa sema kama ndo utalii, ni video ya wimbo lakini ni experience ya nakupenda, umeelewa?
Vivutio. Yeah.
Kuonyesha watu animal out of cage, umeelewa? Vitu kama hivyo, watu wanakaa na wanyama, wanapiga nao picha, wanawalisha, umeelewa?
Yeah.
Ule upendo sasa kuwaonyesha mpaka kwa wanyama, kwa sababu wimbo ni nakupenda.
Okay.
So kumbe hii ni video nyingine tena.
Okay.
Hii ni video nyingine ukiacha na ile.
Kwa
Okay, ile ambayo uliifanya mwanzo kwa hiyo plani yake.
nataka nijue mwanzo ilikuwa katika location gani? Ilikuwa haina utalii?
Haikuwa hivyo, haikuwa kama hivyo. Hii imeenda yani kabisa moja kwa moja kwenye mambo hayo, umeelewa?
Okay.
Hii ya kwanza ilikuwa video ya wimbo. Unajua zile video za wimbo zile, umeelewa kwamba mmeshoot demu kaka nyuma nini, vitu kama hivyo, umeelewa?
Klabu nini, bebe
Kwa hiyo ya vitandani vitandani.
kitandani.
Kwa hiyo nikaona natakiwa nipate kitu kikubwa ili wimbo uendane na video, umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio nikatengeneza hii video.
Wakati uko pale like na wale simba wale wanyama na nini, hakukuwa na moment yoyote ile like ambayo huwezi kuisahau? Maybe kuna time labda simba alitaka kama kuzingua, cause kuna scene moja niliona huko na yule binti yule mrembo. By the way, ni kama umemuintroduce hivi kistaili fulani, tutakuja huko.
Yeah.
Kuna time kama twiga alitaka kama kumgusa hivi afu kama akarudi nyuma hivi, kakwepa hivi na nini.
Yeah, kakwepa, yeah.
Hakukuwa na moment zozote kama hizo? Simba hakuleta noma wala nini?
Unajua wanyama wana tabia zao. Yeah, afu pia sometimes sio hatuelewi kihivyo. Wanatuona kama tuna, afu pia tuko na makamera, unajua wanyama wanaogopa vitu kama hivyo. Lakini pia pale tuko na wale magaida. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tufanye nini wale walikuwepo, umeelewa? Kwa hiyo wanajua jinsi ya kuwatuliza wanyama wao, wanakuambia saa pale nenda. Umeelewa? Twendeni tukashoot.
Okay.
Tunaenda. Lakini tulikuwa tunaogopa, hata mimi sijawahi kukutana na simba. Nakaa na simba pembeni nafikiri masiala, kwa hiyo nilikuwa naogopa.
The first time.
Yeah, sijawahi kukutana, kuna muda fulani tunashoot akapita twiga mmoja.
Hatari hiyo.
Umeelewa? Alafu ana nguvu kinyama. Na kuna mwana mmoja akawa anatuhadisia, mimi nimezimia mara tatu hapo. Kwa nini? Twiga anampiga hivi.
Ah ah.
Umeelewa? Kwa hiyo kulikuwa na vibe fulani hivi kwa sababu pia haikuwa rahisi. Sisi wenyewe wageni hatujawahi kuenda pale. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tulipata video nzuri kwa sababu walikuwepo watu ambao walikuwa wanatuelekeza.
Yeah.